Karibu mwanamichezo katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya, kazi yetu ni kukupa taarifa zote za kimichezo kwa takriban ambazo zimetokea juma zima. Mimi naitwa Elia Solomon, mwenzangu hapa ambaye nitakuwa nazungumza naye ni Thomas Ngitu. Kubwa ni kuhusiana na Lamine Moro ambaye tayari ameteuliwa kuwa nahodha mpya wa klabu ya Yanga, lakini pia tutazungumzia mchezo wa kirafiki kati ya timu ya taifa ya Tanzania kujiandaa na mchezo wa kufuzu kwa maana ya mataifa ya Afrika dhidi ya Tunisia, lakini Jumapili hii watacheza dhidi ya Burundi. Tutaangalia usajili ambao umefanya Manchester United sana sana kwa kumgusia Edinson Cavani, lakini pia tutamzungumzia Thomas Partey. Ngitu, tuanze kwa kuzungumzia issue ya Lamine Moro. Lamine Moro anatajwa kwamba atakuwa nahodha mkuu na msaidizi wake Mwamnyeto na Mukoko pia anatajwa. Uteuzi huu na uzungumziaje?
Sio kwamba wanatajwa wale tayari ambao wameshathibitishwa kwamba ndio manahodha. Naweza nikasema kwamba kwa mtu kama Lamine Moro ni sawa, kwa sababu captain mara nyingi atakiwa awe mtu kama sio goalkeeper au beki wa kati. Inatokea sana kwa mshambuliaji kuwa captain. Unajua unapokuwa goalkeeper au beki wa kati, maana yake wewe ndio unaiona timu nzima namna ambavyo inacheza, na ukiangalia katika game hizi tatu au tatu za msimu huu tumeona Lamine amekuwa kiongozi, na kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye anaweza kuhimili unahodha. Unajua sio kila mtu anaweza kuwa nahodha. Unaweza ukawa nahodha uweze kuzungumza, lakini unaona kabisa kwamba Lamine anakuwa anahamasisha wenzake hata uwanjani, bwana tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Ile ndo maana unahodha.
Na awali tulimuona Haruna Niyonzima akivaa ile beji ya unahodha. Unafikiri viatu vilikuwa ni vikubwa kwake? Hakuweza kuvihimili kuvivaa?
Nahodha ni lazima kwanza awe anacheza kikosi cha kwanza. Kwa Haruna imekuwa changamoto kwa msimu huu, na unaona kabisa mtu kama Tonombe Mukoko, Lamine Moro ni watu ambao wanacheza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza. Sizungumzie vibaya labda kwamba viatu vinampwaya, lakini inawezekana sifa mojawapo ambayo amekosa Haruna katika msimu huu ni kucheza katika kikosi cha kwanza, kitu ambacho Moro anacho, kitu ambacho Mwamnyeto anacho, kitu ambacho Mukoko anacho. Kwa hiyo wanastahili.
Umezungumzia Yanga wiki chache zilizopita, tulizungumzia namna ambavyo Yanga wamekuwa wakicheza wakipata matokeo na kwa ambacho kinaendelea, mchezo wa Simba na Yanga ambao ulitarajiwa kuchezwa mwezi huu umepelekwa mbele, sasa utachezwa Novemba 7. Unafikiri kupelekwa mbele utasaidia Yanga kuendelea kuimarika na kwa bora zaidi kuingia katika mchezo wakiwa wako vizuri?
Sio Yanga tu, hata Simba pia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwamba wanakuwa wanapata muda mrefu wa kujiandaa zaidi, yaani kwamba kama kuna kitu walikuwa wamekipungukiwa basi watakifanya hivyo hivyo, kwa sababu ukisema kujiandaa zaidi kwa Yanga, wakati Yanga nao walikuwa wanapata matokeo, Simba wanapata matokeo, Yanga wanajiandaa zaidi kwa nini?
Na wapo walikuwa wanazungumzia kuhusu namna ambavyo ya uchezaji.
Of course ni maneno, lakini all in all kwamba timu inapata pointi 3, na ukiangalia katika ligi kuu kwamba mpaka sasa Yanga na Simba zinakimbizana. Yanga ingekuwa inafanya vibaya kama inavyofanya labda Mbeya City, inavyofanya Gwambina, Yanga ingezungumziwa sasa kwamba Yanga inafanya vibaya. Huwezi ukasema timu inafanya vibaya wakati ina wachezaji takriban 8 wapya katika kikosi cha kwanza duniani kote. Huwezi ukasema kwamba una wachezaji 9 au 8 katika kikosi cha kwanza afu unataka afunge goli 10 au goli 3 au goli 4. Simba imefanya mabadiliko machache sana katika kikosi cha kwanza, na ukiangalia hata wale wachezaji nyota kama Bernard Morrison, Chris Mugalu wote wanaingia kutokea benchi. Ila Yanga wao wameanzisha nyota wao wote wapya. Ukienda ukiangalia kikosi chao ni takriban nyota wote wapya wale, hakuna nyota wa zamani zaidi ya goalkeeper.
Clatous Chota Chama, kiungo fundi wa klabu ya Simba, aliingia kwenye alikuwa mjadala niseme hivyo. Hakuripoti inasemekana ndani ya muda kwenye kambi ya timu yake ya taifa ya Zambia. Sakata hili unaonekana kulifuatilia vizuri Ngitu, nini ambacho kilikuwa nyuma ya Chama?
Nilipitia katika ukurasa wa Instagram wa Clatous Chama, nimeona sababu zake alizozitoa, lakini pia nilisikiliza video ya kocha Micho, inaonyesha kwamba pale kuna sintofahamu katika pande zote mbili, kati ya mchezaji husika na coach mwenyewe. Yaani pale kuna, naweza nikasema kwamba kuna kukinzana kwa taarifa au mawasiliano, na ndio maana imetokea kitu kama kile. Chama anasema ametumia tiketi 2 za ndege, lakini mara tiketi nyingine akawa anasema kwamba hakutakiwa kuondoka saa 9 alfajiri, kitu kama hicho, lakini kwenye tiketi inaonyesha hivyo.
So kuna sintofahamu ambayo hata Chama naye ameacha maswali mengi kwa sababu anasema kwamba tiketi yake ilikuwa inaonyesha departure time ni saa 8:30 usiku, lakini akapata taarifa kwamba hatakiwi kuondoka saa 9. Ni nani ambaye amemwambia hivyo? Hakuna, hajatuelezea yani pale kwa sababu gani, na ndio maana mwalimu labda akasema kwamba amemiss flight mbili. Yeah, so hii ni iwe fundisho hata kwa wachezaji wetu, unajua kuwa makini na upande wa ticket, japokuwa sitaki kulizungumzia sana swala la Clatous Chama kwa sababu ukweli anaofahamu yeye, kocha na shirikisho lao la Zambia.
Tupo kwenye wiki ya kimataifa kama ambavyo unafahamu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars ina mchezo muhimu wa kujiandaa na mchezo wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa mataifa ya Afrika kwa maana dhidi ya Tunisia Jumapili hii sasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watacheza dhidi ya Burundi.
Yeah.
Tathmini yako kuelekea huu mchezo ikoje?
Unajua kwamba sisi Tanzania dhidi ya Burundi, ukiangalia katika viwango vya FIFA, viwango vya Afrika CAF, sisi Tanzania tupo juu ya Burundi licha ya kwamba wenzetu wana wachezaji wengi wanaocheza nje ya nchi yao, lakini hii pia inatokana labda na mambo yao yale ya refugees nini, na ndio maana wamekuwa wametoa watu wengi kwenda kule, na wenzetu nadhani wanaruhusu raia wa nchi mbili, japo sina hakika sana, lakini nina imani hiyo. Ni kiwango kizuri kwetu, au naweza kusema ni mechi nzuri kwetu kama kipimo, lakini kwa FIFA sisi tupo juu, lakini kwa aina ya wachezaji ambao walionao wao wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya Burundi, so ni kipimo tosha kwetu, kwa sababu sisi tuna wachezaji ni wengi, lakini nchi pia ambazo wanazochezea, tuna wachezaji ambao wanacheza sana ligi za Uarabuni, lakini wenzetu wanacheza Europe wengi, so ni kitu kizuri sana.
Kuna ambao wanazungumza kuhusiana na uteuzi wa Thomas Ulimwengu kwenye kikosi cha Taifa Stars. Wanasema kwamba Ulimwengu hajawa na muda wa kutosha kucheza game za ushindani. Kwa nini ameitwa kwenye kikosi? Uteuzi huu pengine wewe una utazamaje?
Kwanza kabisa wanatakiwa watambue kwamba ligi nyingi zilisimama kutokana na virusi vya corona. Unajua kwamba ligi nyingi zilisimama na Ulimwengu alisaini miaka miwili, na msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha TP Mazembe ambacho kimechukua ubingwa au kimepewa ubingwa kutokana na ligi kusimama, akapewa ubingwa. Hilo linajulikana. Na all in all mimi namfuatilia Ulimwengu, nimemuona au niliona kabisa kwamba yuko katika pre-season. Yani yupo katika pre-season na TP Mazembe ambao walianza muda mrefu wakijiandaa na ligi ya mabingwa Afrika. Wamekaa pre-season, unajua wenzetu wakiwa wanajiandaa na ligi ya mabingwa, maana walikuwa hawajui ligi itarudi lini, na bahati nzuri ligi imerudi Jumapili iliyopita na tayari Mazembe amecheza mchezo mmoja. Ulimwengu hakuwa katika sehemu ya kikosi kile, lakini mimi naweza nikasema ni uteuzi mzuri kwa leo hii. Ulimwengu ambaye amepata pre-season ya Mazembe na nimemuona mazoezini, ambao tumeenda mazoezini tumemuona kitu alichokuwa anakifanya kati yake Ulimwengu na Samatta. Baada ya mwalimu kocha Etienne Ndayiragije kumweka Samatta timu yake, Ulimwengu timu yake, tumeona kitu ambacho alikuwa anakifanya Ulimwengu. So far mimi naweza nikasema Watanzania wamsubiri Ulimwengu katika mechi, waache kuhoji. Naweza nikauliza leo hii labda mtu kama Nixon Kibabage sawa ameitwa, lakini nani amemwona akicheza? Lakini always prominence inakuwa na make news kwamba Ulimwengu ana shout Ulimwengu. Na mimi labda naweza kusema Ulimwengu wa miezi 6 iliyopita yule alikuwa Jesse Saula ndo anaamini ni yule yule. Hapana, wampe nafasi, wasimvunje, kaitwa katika timu ya taifa. Wanaweza wakatoa maoni yao baada ya mchezo, labda Ulimwengu ameshindwa kufanya vizuri, lakini so kwamba ameitwa tu unaanza kumclash. Mazoezini hawaendi, hawaoni ninachokifanya. Mazembe sio kwamba ni timu ya ajabu kufanya wamrejeshe Ulimwengu, maana yake wanaamini au wanajua nini ambacho kilikuwa kinamsumbua.
Tukiama hapa nyumbani sasa, tukienda upande wa kimataifa, tunafahamu kuwa dirisha la usajili limefungwa barani Ulaya na miongoni mwa majina ambayo yametikisa ni Edinson Cavani ambaye alikuwa mchezaji huru, aliwahi kuichezea klabu ya Napoli, aliwahi kutikisa akiwa na Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa, amejiunga na mashetani wekundu wa Old Trafford kwa maana ya Manchester United. Ametajwa kwamba atavalia jezi nambari 7, jezi ambayo amewahi kuvaa magwiji kweli kweli kunako klabu hiyo ya Manchester United. Tutazungumzia na Ngitu usajili wa Edinson Cavani kwenye klabu ya Manchester United Uhitaji wa United wa mtu ambaye ana uwezo kufunga wa kiwango cha juu, mwenye consistency. Tutajikita hapo, lakini pia tutazungumzia Thomas Partey ambaye amesajiliwa na Arsenal. Ukiangalia walikuwa wakimhitaji kwa muda mrefu, wanapata mtu ambaye anakuja kucheza sasa kwenye eneo la kiungo mkabaji ambalo Arsenal wanaonekana kuwa na shida. Sajili hizi unazungumziaje?
Well, nawapongeza Manchester United kwa kumsajili Edinson Cavani. Kwa sababu gani? Walikosa utulivu, walikuwa hawana mtu ambaye ni goal getter, walikuwa na watoto wengi au walikuwa na vijana wengi, lakini unapomchukua mshambuliaji kama Edinson Cavani, maana yake anaenda kusimama na anatengenezewa. Sio kama Manchester ipate nafasi, inapata nafasi, lakini wapo wakina nani ambao wanafunga, wakina Rashford ambao ni watoto, yani katika nafasi sita anafunga goli moja, lakini kwa mtu kama Edinson Cavani hata ukiangalia katika rekodi yake ni mshambuliaji ambaye analijua goli. So nawapongeza Manchester United na hata mashabiki wa Manchester wanatakiwa wawe na imani kwa usajili wa Edinson Cavani kwa sababu ni mshambuliaji ambaye analijua goli. Ukija kwa upande wa Thomas Partey ni kiungo mzuri, tumemwona akiwa Atletico Madrid, ni mchezaji ambaye tunasema man to man midfielder, yani kwamba yeye atapiga pass lakini ni kama anacheza basket, yani ni kwamba ni mtu ambaye anatembea na mtu. Ya ni usajili mzuri. Unajua Arsenal wameangalia nini ambacho kinahitajika sana, tofauti na Manchester. Manchester ipo katika pressure kubwa sana sasa hivi, unajua tofauti na Arsenal. Arsenal wanafanya usajili makini, naweza nikawapongeza katika hilo, na hata mashabiki zao mtaani unaona jinsi walivyo. Ni usajili mzuri wa Thomas Partey katika kikosi cha Arsenal.
Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, mpaka hapa hatuna la ziada. Kama ambavyo unafahamu ni Kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Eliaso, mwenzangu hapa ni Thomas Ngitu kwa niaba yake, lakini pia kwa niaba ya mtu wa kamera Gustav Goodluck niseme asante.